Mimi naomba tu ndugu zangu ambao wameingia Jubilee, ile yenye mmepewa mkule, kama mmenyamaza, muache sisi tutoe jasho. Tunataka kusongesha siasa ya Waluhya. Ruto deputy president na Uhuru president, mkifikiri mtapanga wa junior politicians waingie Jubilee, sisi Waluhya hatuwezi kuingia Jubilee. Today I ask you kwamba Deputy President William Ruto is not just a front runner, he's a clear front runner who is going to win. Wote mumpigie kura wakati atakuwa anaunda serikali, akipatia Lusaka hii, apatie nani mwingine hii, ajue anapatia watu kutoka jamii yenye ilimsaidia akapata kiti.
Ati unafikiri kwa vile baba yako alikuwa rais, wewe ni kiumbe maalum? You are wrong, because kama mtu baba yako kuwa rais unakuwa maalum. Hata Gideon Moi ako hapa, baba yake alikuwa rais na anaunga Mudavadi mkono. Kwamba hii fikra ya Mheshimiwa Ruto eti yeye anaweza kujiita kiongozi ya Wakalenjin awalazimisha wawapeleke kwa familia ya Kenyatta, hiyo ni porojo ambayo tutamruhusu azungumze juu yake. Lakini ikiwa atapoteza network, aanze kuzungumza mambo ya ufisadi, Mheshimiwa Ruto, ninakuambia baada ya kura, Boni Khalwale will be the senator of Kakamega County. Na kazi yangu ya kwanza nitaamsha ile ufisadi Raila alikusaidia mkanishinda katika bunge wakati ulikuwa umepora pesa ya mahindi ya kupatia items of this country.
Ile Khalwale anaongea ni ukabila mtupu. That one we don't have time. Hii siasa ya ukabila hii, sijui tufanye coalition hapa, tufanye coalition pale, tufanye ukabila hapa, tufanye ukabila ile. Hiyo ukabila hiyo ni tabia mbaya, tuachane na hiyo.
Wacha hiyo bana.